Na mtazamaji wa NEC Online TV, karibu katika kipindi cha magazetini leo, na leo ni Juni 27 mwaka 2023. Kukuletea kipindi hichi kwa upande wa elimu ya mpiga kura tutakuwa naye Mkaloga Rehani, na mimi ni Mroki Mroki, karibu.
Leo katika kipindi chetu cha elimu ya mpiga kura tutazungumzia taratibu za uteuzi wa kiti cha diwani. Mgombea wa kiti cha udiwani anatakiwa kujaza fomu ya uteuzi, fomu namba 8C, ambayo ataenda kujaza taarifa zake binafsi. Pia mgombea atatakiwa kuwa na nakala za passport size picha 4 zenye ukubwa sawa kama ambazo zinatumika kwenye pasi ya kusafiria. Picha hizo zitaenda kutumika kwenye karatasi ya kupigia kura. Kwa mujibu wa sheria, picha hizo zinatakiwa kuwa zimepigwa si zaidi ya miezi 3 kabla ya siku ya uteuzi. Na nyuma ya picha hizo za mgombea, mgombea anatakiwa aandike jina lake kamili, kata ambayo anagombea na chama ambacho kimempendekeza yeye kugombea. Na siku ya uteuzi, mgombea anatakiwa awe ameshalipa dhamana ya shilingi 5,000 kwa msimamizi wa uchaguzi ngazi ya kata.
Na mtazamaji wa NEC Online TV, karibu sasa katika mapitio ya habari zilizojiri katika magazeti ambayo yametufikia hii leo hapa studio. Na moja kwa moja nakwenda kuanza na gazeti Habari Leo. Gazeti Habari Leo leo lilikuwa na habari za Afrika Mashariki. Kubwa zaidi wameandika Mwigulu, tuheshimu ungwana wa Samia, asema si wote wanaweza kuwa kama yeye, watu wasivuke mipaka, apangua hoja za tozo ya mafuta katika bajeti mpya. Ni habari hizo katika gazeti la Habari Leo. Lakini habari nyingine iliyopewa uzito wa juu kabisa ni wabunge 95% waikubali bajeti, rais apongezwa. Ni habari zilizojiri katika gazeti hili la Habari Leo. Lakini upande wa michezo, gazeti Habari Leo wao habari kubwa zaidi wanasema Gamondi atamani rekodi za Nabi. Habari nyingine anasema bodi ya ligi asanteni wadau, Okwa aibua mapya Simba. Haya, tukienda gazeti Uhuru, gazeti Uhuru wao habari kubwa wanasema bajeti yapita kwa kishindo, SMZ yaeleza inavyoboresha huduma kwa wenye ulemavu. Ni habari kutoka gazeti la Uhuru hilo. Lakini tukienda upande wa michezo, gazeti Uhuru upande wa michezo wao habari kubwa zaidi wanasema GSM aongeza mzuka Yanga. Ni habari yao kubwa hiyo katika gazeti hilo la Uhuru. Tukienda gazeti Nipashe, gazeti Nipashe habari kubwa wanasema mwanasheria mkuu serikali aibua sakata la bandari. Waziri utalii awapa tahadhari watu wanaotembea usiku. Hii ni kule Iringa ambapo simba wameingia katika makazi ya watu na wamesha tafuna ng'ombe wa kutosha kule. Haya, nyingine inasema bajeti mikopo elimu ya juu vyuo vya kati sasa bilioni 800. Haya, tukienda upande wa michezo, gazeti Nipashe habari kubwa anasema Simba beki Mkamerun kimeeleweka, milioni 359 za kubalika kumng'oa fundi wa kukaba Cotton Sport. Haya ni habari hizo kutoka katika gazeti la Nipashe. Gamondi apewa rungu Yanga, ni kocha mpya huyo wa Yanga. Gazeti Mwananchi, gazeti Mwananchi habari kubwa wanasema bajeti ya pita na kodi za maumivu. Haya ni Mwananchi hao, lakini habari nyingine anasema ni mnyukano wa mawaziri Mpina bungeni. Habari hizo kutoka Mwananchi. Gazeti Mwana Sports ambalo linaandika habari maalum kwa ajili ya michezo na burudani, wao habari kubwa wanasema sasa itakuwaje? Mkude apewa mkataba Yanga, abadili kikosi cha Gamondi. Haya, Mkude, Jonas Mkude ameenda kwa watani wa jadi huko. Sababu ya Arteta kumsajili Kai Havertz. Haya, imeelezwa hizo habari za kimataifa hizo. Habari nyingine, aliyeondoka Simba amtaja Firi. Ni habari hizo ambazo zimeandikwa katika gazeti hilo la Mwana Sports. Gazeti Majira, gazeti Majira anasema AG apangua hoja mjadala bandari, hii bajeti ya hisia za mama ya peta. Upande wa michezo gazeti Majira wenyewe wanasema Simba kushusha nondo za kazi, kupiga kambi Ulaya, kumuaga Mkude kwa heshima. Yanga haikuwa rahisi kumpata kocha. Ni gazeti la Majira hilo ambalo leo ndo limetuhitimishia udondozi wa habari za magazeti hii leo.
Mtazamaji wa NEC Online TV, mpaka kufikia hapa tumefikia tamati ya kipindi cha magazetini leo. Na leo kumbuka ulikuwa naye kwa upande wa elimu ya mpiga kura Mkaloga Rehani, na mimi ni Mroki Mroki. Hadi wakati mwingine nikikuaga kwa heri.